Draw jana kuelewa ya kwamba Simba anakwenda kukutana na nani katika hatua ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo tunaelewa ya kwamba ni Simba na Al Masry ya Misri. Leo ninaye mwana soka na shabiki nguli wa Young Africans, mimi namuita Hafsa Bali wa mashabiki wa Young Africans, Dosa wa Yanga. Bwana Dosa, mambo vipi ndugu yangu?
Sasa safi kwema.
Kwa kama kawaida.
Alhamdulillah.
Naona sasa hivi watu wana mwendo wa glass nyeusi. Yaani sasa hivi hatutaki kuonekana sana, mwendo tunapiga glasi tunatulia.
Brand hiyo.
Brand imekuwa kaka.
Umeikuza au imekuwa?
Brand imekuwa kaka.
Bwana niambie ndugu zangu, nani na nani leo?
Leo yuko Bato na Bipo.
Bato na Bipo. Bipo ni mgeni, vita anaviweza?
Anaviweza.
Eh?
Vita ndani ya Dosa? Ama vita rahisi tu.
Anaviweza?
Ndani ya Dosa vita rahisi tu.
Akai kusema wewe mwandishi kolo. Haikuambia wewe mwandishi sijui utopolo, unajua maneno nani? Lakini ndo football inavyohitaji hususan katika nchi yetu ya Tanzania. Ni nchi ambayo imetawaliwa zaidi na zihaka, zaidi na kashfa kuliko kwenye uhalisia wa maisha yetu. Kwa hiyo kwangu mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, leo nimekutana tena na Bato TV, leo nimekutana tena na Bipo TV. Niwaambieni sana, nyinyi ni familia yangu, nyinyi ni washikaji zangu, muda wote, saa yoyote nitakapotokea jambo la kusema basi tutasema, hakuna mambo mengine zaidi.
Unaona subiria subiria. Simba anapangwa na nani katika hatua ya robo fainali kombe la shirikisho? Jana tukaona Simba alipodondokea kwa Al Masry ya Misri, moja kati ya timu ambazo sio miaka mingi sana hapa katikati waliwahi kukutana katika kombe hili hili la shirikisho na Simba akatupwa nje kwa wanakuambia kwa faida ya goli la ugenini ambalo Al Masry walipata. Bana, tumeona Simba anakutana na Al Masry. Dosa, labda ukiangalia kwa Simba hii dhidi ya Al Masry, kuna kitu gani unakiona katika kombe la shirikisho msimu huu?
Ya, nikiri kwamba draw imetoka, lakini vile vile mpinzani wa Simba Sports Club tumemuona Al Masry kutoka Masri. Unajua Masri ni Misri, ni lugha tu ya Kiarabu Masri.
Al Masry ndio wenye Misri yao, jina lao linaendana na nchi yao.
Masri, Al Masry ni neno lenye tafsiri kubwa ya Kiarabu. Tunafahamu ubora wa Al Masry. Ni moja ya timu ngumu sana kwenye bara la Afrika. Ni moja ya timu ngumu sana kwenye nchi ya Misri. Ni moja ya timu ambayo inapenda mechi za kiushindani. Lakini vile vile ni timu ambayo ina rekodi kubwa katika bara la Afrika. Moja ya rekodi yake ni kucheza hatua ya nusu finali ya CAF Champions League. Sio jambo la kubeza hata kidogo. Jambo ambalo unapaswa kujivunia. Sisi kwetu Tanzania timu ikitapofika robo finali ndio tunazungumza ubora wa timu hiyo. Lakini wenzetu kule wamefika mpaka hatua ya nusu finali ya CAF Champions League. Kwa hiyo ni mechi ngumu, ni mechi ambayo tunaisubiri kwa hamu kubwa sana. Ni mechi ambayo pengine inaweza ikawafanya Simba waweke historia kwenye maisha yao. Lakini vile vile pia inaweza ikawafanya Simba kuishia pale wanapopenda kuishia, nikimaanisha hatua robo finali. Tumeona mara nyingi kwenye miaka hii zaidi ya 20 hatua kubwa ya Simba kwenye mashindano ya Afrika, wao wanaishia hatua ya robo finali. Kwa hiyo kipimo kingine kinakuja dhidi ya Al Masry. Kama nilivyosema awali, ni mechi ngumu, ni mechi yenye ushindani mkubwa na ni mechi ambayo Watanzania tunaisubiri sana. Lakini Bato, hususan kwenye mechi, kwangu mimi Simba na advantage ya kucheza nusu finali ya kombe la shirikisho.
Simba ana advantage ya kucheza nusu fainali ya hatua kombe la shirikisho barani Afrika. Advantage hiyo ni ipi na kwa nini Simba anaweza kuvuka hapa?
Ubora wa Al Masry kama nilivyoeleza tunaufahamu, lakini tusisahau ubora wa Simba Sports Club. Tusisahau rekodi za Simba Sports Club, miongoni mwa timu ambayo ukiwa hujui mpira unaweza ukaidharau sana, lakini pia ni miongoni mwa timu ambayo yanapokuja kwenye mashindano ya kimataifa wenyewe wanasema hatushikiki, hatuzuiliki wenyewe, lakini sio mimi.
Wenyewe Simba Sports.
Wenyewe mafansi wa Simba, lakini vile mpaka viongozi wao wenyewe wanasema hatuzuiliki, hatushikiki. Kwa hiyo mimi kwangu mimi naweza nikaipa advantage Simba Sports Club. Moja ni kwa sababu mashindano ya vilabu bingwa barani Afrika, mashindano ya kombe la Afrika, whatever, iwe ni shirikisho, iwe ni CAF Champions League, ni mashindano ambayo always 90% mtu anashinda nyumbani kwake. Always mtu anafuzu akiwa yuko nyumbani kwake. Ni nadra sana kuona timu inafuzu ikiwa ugenini. Ni nadra sana kwenye mashindano ya Afrika haya iwe unashinda ukiwa uko ugenini. Lakini Simba anakwenda kuanzia mchezo katika mji wa Masri. Moja ya faida kubwa ambayo sana wana Simba wanaweza wakaipata. Lakini wana Simba na wao wasitaki kutumia kipengele kwamba kwa kuwa tunakwenda kucheza away, kwa kuwa mchezo wa kwanza tunaanzia away, tutakuja kushinda ugenini. Kwangu mimi hapana. Kwangu mimi hapana.
Wanaanzia wewe wanakuja kumalizia nyumbani.
Ya, hiyo ndo advantage ya kwanza ya Simba. Lakini pia advantage ya Simba nyingine, Simba imeimarika brother. Ndugu zangu wa Bipo TV na Bato TV, Simba imeimarika. Simba imefanyaje?
Imeimarika.
Simba imefanyaje?
Imeimarika.
Simba imefanyaje?
Imeimarika.
Kwa kiasi kikubwa sana. Simba ni timu ambayo mtu yoyote ukimwadisia kwenye maisha haizi akaamini kinachokifanya Simba.
Kwenye michuano ya kimataifa au kwenye ligi.
Hadi kwenye ligi. Moja ni kwa sababu ni timu ambayo imetengenezwa kwa muda mfupi. Nikibainisha kwenye signing ambazo amezifanya this season. Wachezaji 10 plus, technical staff mpya, lakini kuna baadhi ya viongozi wameingia katika timu. Lakini angalia namna Simba inavyotu surprise nchini Tanzania. Angalia Simba ilivyo surprise watu kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo brother, Simba kwangu mimi, kwa maoni yangu mimi, kwa mtazamo wangu mimi, mimi nasema Simba imeimarika kwa kiasi kikubwa. Na hii advantage ya kwenda kuanzia wewe kuja kumaliza nyumbani, hii ndio faida ambayo pengine kama Simba wakiitumia kimikakati, Simba anaweza akacheza nusu finali.
Dosa, unaiona Simba kwenda kuvunja rekodi yao msimu huu dhidi ya Al Masry. Unaona Simba kwenda kuvuka hatua ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika, yaani rekodi ambayo kwa miaka hivi karibuni tumeona Simba wakizunguka nayo mno, sio kwenye klabu bingwa barani Afrika, lakini pia sio kwenye shirikisho barani Afrika. Mwaka huu Simba unaiona kwa Simba hii ambayo unaiona ya Fadlu Davids, Simba hii ambayo ya Charles Ahoua, Elie Mpanzu, Leonel Ateba, Mavambo Debora, unaiona kwenda kuvunja ile historia yao ambayo wameiweka kwa miaka hivi karibuni ya kwamba wanaishia robo fainali.
Kila Mtanzania ataidharau sana Simba ikishia tu ya robo finali. Kila Mtanzania, na naamini kila mwana Simba ataumizwa na hilo. Kwa sababu Simba kitu ambacho kinawatesa ni kumuona mtani wake ambaye Young Africans amekwenda kucheza fainali ya kombe la shirikisho.
Kwa hiyo kila Mtanzania ataumia.
Kila Mtanzania na kila mwanampira ataumia.
Ndio sasa utakuwa unaambia hadi watu wa Yanga wataumia kuiona Simba inaishia robo fainali.
Kila mpenda mpira
Kila Mtanzania.
na kila Mtanzania.
Sasa kwa nini kila Mtanzania aumie na wakati tunaamini ya kwamba watu wa Yanga hawatamani kumuona Simba anafikia na kuvunja rekodi yao ambayo waliiweka msimu wa mwaka juzi katika kufika hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika?
Yanga rekodi zake anazitengeneza mwenyewe na anazivunja mwenyewe. Vile vile Simba ametengeneza rekodi yake mwenyewe na amezivunja mwenyewe.
Kwa hiyo watakwambia mtaumia pia Simba ikishindwa kuvuka hapa, ikishindwa kuvuka hatua ya nusu fainali.
Kiutani wa jadi tunaweza tukasema hivyo. Lakini kwenye reality ya football ni rahisi kuzungumza kumwombea mwenzako. Unajua maisha mabaya usiombe akukute. Maisha mabaya yachukulie rahisi akiwa nayo mwenzako. Ndio maana sisi kwenye imani yetu ya dini ya Kiislamu tunaambiwa mambo matatu usiadharau wala usiyabeze kwa mwenzako. Moja yakiwa maradhi, lakini pili yakiwa ni mabalaa, tatu kiwa ni kifo, yani mwenzako jirani amekufa alafu wewe unashangilia.
Ikiwa mna itikadi gani, ikiwa mna mambo gani, lakini mabalaa yakimpata mwenzako wewe usifurahie. Kifo kikimpata mwenzako wewe usifurahie. Vile vile na maradhi yakimpata mwenzako. Wanasimba wanaumia kwa nini kila mwaka wanaishia robo finali?
Yanga kafika sehemu ambayo wao hawajafika.
Iko ndo kinachowaumiza zaidi.